Hello, mambo vipi washikaji, mko poa? I hope ni mwamisi kinoma noma. Kama kawaida niko na udhamini kutoka USA, ni Mr. Jonathan. So tupo kitu ambacho cha msingi sana, hii kitu cha leo tunachoenda kujifunza ni kitu muhimu sana na watu hawaelewagi tu. Issue ya kuexport ni kitu kimoja kikubwa sana na ni kitu kimoja muhimu sana. Kwa nini? Kwa nini nakwambia ni kitu kikubwa na ni kitu muhimu? Unaweza ukashoot video na kamera kubwa, labda hata red camera umerekodi 6K, lakini ukashangaa video yako haina quality. Why? Ni kwa sababu umeexport kwenye format ndogo. Yaani umeexport video kwenye quality ndogo kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinafelishaga watu wengi sana. Watu wengi sana wanafeli kwa sababu ya vitu kama hivyo. So lakini leo uko na mimi hapa, wala haina shida, nitaenda kukufundisha how to export HD quality video. Nadhani hiyo nilikuwa ni kitu kizuri zaidi na utajifunza. I hope utaenjoy. Kwa sababu ninajua mimi natoaga vitu nasty, au sio Mr. Jonathan? Hii nafikiri utaenjoy sana. Yes, hii bana ni udhamini kutoka Marekani, ni Mr. Jonathan. Yes. Kwa hiyo tuna balance. Yes. Oh, naona rangi wazee. Rangi nzuri sana ise. Najaribu kutouch touch tu rangi hapo one time ili nifanye vitu vizuri kidogo. Vitu vizuri kidogo mazee. Unaijua orange gentili? Vitu vizuri kidogo mazee. Hapo nadhani kama mtu anielewi hapo inakuwa ni changamoto sana. Ye baba, unaliona li skin tone linavyokuja hiyo. Yaani skin tone inakuwa alipotei. Inakuwa alipotei mazee. Yeah, so I hope nafikiri umeelewa. So leo ni kitu ambacho nachoweza kukufundisha leo ni issue masuala ya skin tone nini? Eti skin tone ni ku export. So naweka hivi vizuri ili nikija ku export baadaye uelewe vile inatoka na quality ule ule. So I think you got me, umenipata vizuri na umenielewa safi kabisa. Yes. Over here, yes. Yeah baba, okay. Yes, so kuna njia nyingine watu hawajuagi. Hii pia ni kitu kizuri sana. Kinasaidia sana ku balance clip hapa. Yes. So umeshamaliza kushoot kama hivi, unarudi kwenye editing, inakuwa iko poa kabisa. So unachotakiwa kwenye ku export, so video kama unavyoona iko hapo poa. Hii jamani, hii muelewe kabisa, mimi hapa sijatumia LUT, so iko hivyo. So na pia nawapa offer kwa mtu mwenye video yake ambaye ameshoot, anahitaji kuja kufanyiwa color au anahitaji LUT, anicheki kama anataka kufanya mwenyewe, na pia kama anahitaji nimtengenezee color, nimfanyie color, labda video yake amemaliza kushoot video yake vizuri. Yes, kama ameshoot mwenyewe anaona hawezi kufanya rangi, pia anaweza akanicheck, nikamfundisha vizuri. Yes, inakuwa ni vizuri. So nikamfundisha au nikamtengenezea LUT kwa ajili ya video zake. So kitu kimoja ambacho nataka muelewe leo hii ambacho nachoenda kuelewesha ni kitu kimoja kizuri sana. Watu wanataka mjifunze sana hichi kitu. Unapokuwa umeshoot video 1080, ukifika kwenye editing usitengeneze sequence. We chukua clip ikate iweke pale pale. Yaani iweke kama ilivyo, kwa maana ukiiweka video kama ilivyo inatoka na quality kama ilivyo. So hii ni kitu cha msingi. Lakini unakuta labda mtu labda kachukua video kama hii video hii si file, lakini ili aje kuedit anachokifanya yeye anafanya hivi, ana nani, anachokifanya hivi, labda anatengeneza new sequence. Akishatengeneza new sequence inakuja sijui anachagua hichi kitu achaneni nacho kabisa. Yaani kitu hii sio nzuri kabisa. Maybe kama unataka kufanya kitu kama hichi uende from scratch, labda uje kwenye setting tu hapa ufanye hivi kwenye setting, njoo kabisa juu, tumia custom nini, alafu tafuta tumia, kama umeshoot kwenye 60 frame tumia frame 25. Hapa angalia, tafuta kitu ambacho ni kizuri, tumia hiyo hapo, badilisha size, kama ni 1080 tumia 1920 1080. Hapa andika 1080 1080. Hivi ni vitu ambavyo nakwambia kwa mtu anapenda kutumia sequence hii ili picha iwe nzuri. So yes, unaangalia, so iko poa. Baada ya hapo unapiga unaandika labda timeline ya hii nani yako, unaandika labda Labda kwa mimi naiandika labda 01 au yes 01 AM A, yes, A, au 01 01 RB, yes. Kwa hiyo ukipiga okay, unaona hii sequence ni nzuri. So matatizo ya kitu kama hichi, sequence inaletaga shida ukiweka kuchukua kitu kama hivi, itakuuliza kitu kama hichi. So ili utoke kwenye masuala kama haya, wewe usifungue sequence, wewe achana nayo tu, wewe njoo tengeneza, wewe chukua tu clip kama mimi nilivyoichukua hapa, clip kama ilivyo unaiweka, wala hamna masuala ya sequence kwa sababu umeweka kile kitu ambacho kilichokuwepo. So twende haraka haraka. Ukishamaliza, kwa watu wanataka kutumia shortcut, unabonyeza Control M. Nachomaanisha Control M ili unielewe. Kwa mfano, kwa mtu anatumia Mac anabidi atumie Command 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 M. So mimi hapa inabidi nitumie Control M, ndio inakuja option ya export. Ona kama hapa nitumie hii screen keyboard ili unielewe. Uweze control C yuko kwenye hiyo hapa, unabonyeza Control M. Sijui umeelewa, lakini kwenye keyboard unaona na hii imechomemeza kwenye keyboard ya kawaida, lakini imekuja. So unakata tena. Hii ni shortcut ya ukitaka ku export. Unabonyeza ni Control M. Umeona imekuja. So kwa watu ambao wasioelewa, unakuja tu hapa kwenye file juu hapa, unashuka kwenye export. Export unaweza bonyeza 100. Labda kama umemaliza kushoot video yako vizuri, umeedit, umezoea kufanya kazi na Final Cut au DaVinci Resolve au software nyingine yoyote, lakini sasa ni DaVinci Resolve au DaVinci Resolve au Final Cut. Unaweza kuja hapa una export, kwenye ku export hapa labda umeweza kuedit, unataka kushare file yako kwenye DaVinci ukamalizia kufanya color afu export, au kwenye Final Cut u export. So unakuja kwenye export, ukimaliza unachagua hapa Final Cut to XML. Hii XML inafanana, inafunguka kwenye DaVinci, inafunguka kwenye Final Cut hiyo hiyo pia. Hii ni lakini kwa watu wenye Mac, kwa sababu watu wa Windows hawana DaVinci. So tuko pamoja. So unapokuja kwa export, unakuja kwenye export, unakuja kwenye media. Kwenye media kwa siku ya kwanza haiwezi kukuletea hivi kwa mtu wa kama ndo una export mara ya kwanza. So utabidi ubonyeze hapa, na mara nyingi naletaga sijui ni AVI, nafikiri inakuwaga iko hapa. Yes, nataka kuexport siku ya kwanza, umefungua Adobe, hakuna chochote, ukifungua tu inakuleta kwenye option hii AVI. So unachotaka kubadilisha, badilisha hapa, njoo kwenye hii hapa inaitwa H264. Hii ndo nzuri. Ukishabonyeza hapo inakuletea hii, inakwambia match source. Ukibonyeza unaona inatokea hii option iliyokuletea hapa, yenyewe ni nzuri sana, lakini uzuri wa hii inakusaidia ina save space, yani kwa maana hii imekuandikia hapa, imekuandikia ni 1080 kwenye frame ya 25. So badilisha, tumia 1080 kwenye frame ya 23 ili picha iwe nyepesi kwenye ku export. Lakini unaona mimi nimebadilisha, ukiamua naona badilisha, mimi nabadilisha naweka frame 23. Lakini umeona MB imesema ni ngapi? MB ni 23, lakini ni 1080 kabisa. Ila ukitaka high quality 1080 unabonyeza hapo, ukisha unabonyeza hapa kwenye, unabonyeza hapa. Kwa mfano sinakuwa iko hivi. Kwa hiyo ukishachagua hii H264 unakuja unabonyeza hapa, unashuka chini, unatafuta high quality 1080 HD. Hii hapa high quality 1080 HD unaibonyeza. Ukishaibonyeza unaona zile MB 20 ngapi zimedouble, zimekuwa MB ngapi? Zimekuwa MB 45. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya kutoa picha quality. Lakini utofauti wa hii utofauti wake inasaidia vipi? Ukichagua hii ikawa na MB nyingi, ukimtumia mtu video WhatsApp, sina tabia kupungua video ya kupungua quality. So kitakachotokea hapa, mtu ambaye atatumia hii sequence ya kwanza kabisa ambayo imekaa MB 23, atakayemtumia quality kwenye kompyuta utaiona iko vile vile, haijabadilika. Lakini ukimtumia mtu WhatsApp, itavyojiconvert quality itapungua kabisa, lakini sio sana. Umeelewa? Sio sana. Lakini kwa mtu ambaye ametumia hii option ya 10 HD quality 1080, hii itapungua, lakini sio kama ile ya mara ya kwanza. So hivyo ni vitu inabidi mvizingatie. Watu wanaweza kuona nafasi ni ndogo, nafasi ni kubwa, lakini ni nzuri ukatumia nafasi ndogo, nafasi ya kubwa. Lakini kama unataka kuweka labda ni kipindi au ni nini, kwa masuala ya kipindi unatumia tu ile ya kawaida ile.
Na unajua YouTube ikiingia na tabia kujipunguza quality. Kwa hiyo ili kuondokana na hivyo vitu unaweza kutumia MB nyingi la kuelekeza mara kwanza ambayo imejidouble hivyo, unaangalia ni ambayo ni ipi ni ya msingi. So vitu kama hivyo nilivyokuelezea unabidi uviangalie na ni vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uvishike na uviweke kwenye kichwa chako. Nadhani umeendelea. So baada ya hapo ukishamaliza, hii ni sehemu ya kupeleka location. Unaona ukibonyeza hapa unachagua location utakapopeleka video yako, labda ni kwenye desktop, unachagua yes. Ukishamaliza una save hapo. Ushachagua quality, labda ni 4K, umeshoot 4K unachagua 4K, unakuja au umeshoot 1080 unachagua 4K, ni sawa. Ukija hapa unachagua location, video unataka iende sehemu gani? Unataka iende kwenye my picture au kwenye desktop. Mimi natumiaga desktop, au kama ni kwenye videos kama hivi sawa, na hiyo video unasema save. Unakuja hapa unashuka chini, unabadilisha format, unachagua labda napenda kutumiaga frame 24 au 23. 24 au 23 ni nzuri zaidi. Baada hapo unabonyeza export. So hapo umemaliza. Hakika video yako jinsi ilivyokuwepo kwenye program, tangia unaanza kushoot kwenye kamera ukaitia kwenye kompyuta ndio itakavyotoka. Yaani ndio itakavyotoka, haitapungua ubora, haitafanya chochote. Nadhani umenielewa. Napenda sana, tukutane wiki ijayo. Peace.